Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. MC Muba.
Wa alaikum salam. Hali vipi yote?
Alhamdulillah, vipi hali yako mwalimu?
Mimi niko salama.
Naam, sasa
Naam.
nadhani tumekupigia simu kutokana na ukaribu wako wewe na ukhtyasha.
Ndiyo sasa.
Naam, kwamba tumepata taarifa kwamba ukhtyasha jana ameweza kupata ajali.
Ndiyo.
Labda hizi taarifa ni za kweli ama ni ndo zile za mtandaoni ama watu tu wanazusha?
Hizi taarifa ni za kweli kwa sababu leo asubuhi wakati nipo zangu ndani nimepigiwa simu kwamba ukhtyasha amepata ajali na sasa hivi tumetoka kumuona, lakini anaendelea vizuri sana.
Naam. Labda ni sehemu gani ambayo ameweza kuzulika ama ni yuko salama zaidi kiafya?
Yupo salama ila amepata majeraha madogo madogo tu kwenye sehemu zake za uso, mdomoni na sehemu nyingine, lakini ajali kiujumla ilikuwa wanatoka zao shughulini maeneo ya kaskazini, walikuwa wanakwenda shamba maulidini kwa ajili ya shughuli, ndio likaweza kutokea hilo tukio.
Sawa sawa. Basi Mwenyezi Mungu aweze kumpa nafuu na kuweza kumpa afya iliyokuwa bora kabisa.
Ndio tunavyoomba, lakini Mungu amejalia imekuwa tafifu kidogo na sasa hivi anaendelea vizuri, lakini pia Watanzania wasiache kumwombea dua.
Naam. Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa lakini tukiachana na hayo pia tunataka kufahamu baadhi ya mambo kadha wa kadha kutoka kwako MC Muba.
Naam.
Kukupigia tena simu kwa mara nyingine kuweza kuzungumza na wewe, basi tunapaswa tuyajue yale ambayo tunapaswa Watanzania pia kuwafahamu na wapenzi wa kasida.
Ndio.
Na MC Muba, tunaona kwamba baadhi ya wasanii kukopi kazi za wengine. Hili nalo kwako unalisemeaje wewe kama mtunzi MC Muba?
Hili nalizungumzia kwamba wapo wasanii ambao wanafanya kazi za kukopi, ambapo kwamba msanii mwenzake ameimba alafu yeye anakuja na kopi, ama mtunzi tayari kashatunga kitu kizuri kimesimama, yeye anakuja anaimba.
Naam.
Hili limekaa vibaya na hasa wasiweze kufanya hivyo kwa sababu ni kujimilikisha kazi za watu. Hiyo si issue nzuri. Wapo watu ambao wanafanya hivyo, lakini mtu anatakiwa atunge kitu chake, na kama mtu atakuwa hawezi kutunga, basi watunzi wapo, anaweza kuwafuata tu akatungiwa kitu kwa kizuri, lakini suala zima la kukopi inakuwa sio kitu kizuri.
Labda kuna kuwaga na makubaliano kati ya mtunzi na mwimbaji. Niseme kwamba labda mtunzi alikuwa anasikika akiimba na mwimbaji akaipenda ile nyimbo, wakakubaliana kuimba, akakubaliana naye kuimba, mwimbaji akaimba. Hili nalo kwamba tunaona hii ni kopi au inatumika ni makubaliano kati ya mtunzi na yeye?
Hiyo inakuwa sio kopi, hiyo inakuwa ni kopi, lakini pana makubaliano ambayo yamefanyika. Kwa hiyo hiyo inaruhusika kama watakubaliana kati ya mwenye hiyo kazi na ambaye anaitaka, basi kama patapita makubaliano, hilo ni jambo, itakuwa ni jambo sawa sawa, hapo watakuwa wamefanya vizuri. Lakini kuna wale ambao tu wakishaona kitu kimetoka tu mtu anakuja tu anachukua, hii inakuwa haijakaa vizuri, na watu wao wapo, watu mashuhuri wanakuwa wanafanya hivyo, hiyo haijakaa vizuri.
Sawa sawa. Labda pia tunafahamu kwamba ukhtyasha kutoka Zanzibar Kaswida kuja Al-Khalili, hili nalo pia wewe unalizungumziaje kwako kama MC Muba kwamba labda unafahamu zaidi?
Ndio. Hii ukhtyasha hapa kaja nyumbani kwao, kwa sababu hapa ndo Al-Hariri ndo tumemtoa sisi, ndo tumemtambulisha ukhtyasha kwenda Watanzania wakawa wanamfahamu ukhtyasha ni nani, kwa sababu yetu sisi. Kwa hiyo ilipita tu mambo hapa na pale, Zanzibar Kasida ni fitna zao za hapa na pale, wakamchukua, lakini badala yake so wakaona bora nirudi nyumbani. Sasa hivi ipo nyumbani na tupo naye rasmi, ni kwa mikataba kila kitu.
Sawa sawa. Labda sababu za kutoka Zanzibar Kaswida unazifahamu? Watanzania tunataka tufahamu, lakini pia wapenzi wa kaswida na mashabiki wa ukhtyasha.
Sababu najua pengine labda makubaliano ya kule yalikuwa yanamfunga, siwezi kufanya mambo mengine, labda akalinganisha pengine na mikataba yetu sisi, pengine kaona mikataba yetu sisi ni rafiki sana na wasanii, Mikataba yetu ni rafiki sana, tunawapa wasanii uhuru tofauti na sehemu nyingine. Labda kaisi kwetu sisi itakuwa kuna mfaa kwa sababu uhuru kidogo tunampa nafasi ya kuweza kufanya mambo mengine na kazi zinakuwa bandika bandua kama hivyo, so akaona ni vizuri kuwa na sisi. Kwa hiyo hiyo pengine nahisi iko hivyo.
So na nyinyi Al-Khalili mmefanya fitna?
Sisi hatujafanya fitna kwa sababu ile ni wetu, sisi ndio tumemtoa, sisi ndio tumemtambulisha. Tumemtambulisha jamii kamfahamu. Sasa ilipita tu mambo hapa na pale, so tunajua tena mambo bila makubaliano, mtu anaweza kuja kutoka, aliondoka kwetu. Kwa hiyo na sasa hivi kaamua kurudi nyumbani. Kwa hiyo sasa hivi tupo naye kisheria zaidi.
Labda pia hebu tuzungumzie hili swala la umefahamiana naye vipi kwanza Ukhty Asha?
Yaani Ukhty Asha ni mtu ambaye tumecheza shirika na tumesoma shirika, lakini pia ni mtoto wa kitaa, tumesoma chuo shirika. Maeneo mingi tunakuwepo, tupo shirika, tupo pamoja. Sasa kwa hiyo ni mtu ambaye naweza kusema ambao tumetoka mazingira mamoja, mtaa mmoja, tumesoma skuli moja, lakini chuoni tumesoma madrasa moja, lakini tukasoma chuo university, tumesoma chuo kimoja. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunajuana, na yeye ni mtu wa kwanza mimi kuniamini, akaniambia unaweza fanya hivi. Unaona, yeye ni mtu wa kwanza, na yeye si mtu wa kwanza kuniambia nataka unifanyie kazi yangu hii.
Naam.
Yaani baba, na leo nataka nikupe siri moja ambayo ifahamu. Ukhty Asha ni mtunzi mzuri sana, yaani anatunga, anaandika, lakini panapobidi tu kazi zake nifanye mimi, basi anasema bwana, hii MC itabidi ufanye wewe, kwa sababu yeye ndo ananijua na yeye ndo kaniamini mimi tangu mwanzo. Kwa hiyo chemistry yetu ni nzuri na tumeanzia mbali, hatukukutana tu hivi.
Sawa sawa.
Ndio.
Labda Ukhty Asha kitu gani ambacho huwa hapendi sana kutoka kwa wasanii wenzake pale ambapo wewe kama ni mtunzi lakini mtu wa karibu sana ambaye Ukhty Asha unakuwa naye karibu, kitu gani ambacho mara nyingi huwa anakizungumza?
Ukhty Asha fitna hazipendi, yaani hapendi fitna. Mambo leo umekuja umesema hichi, ukienda ukasema hicho, ni kitu ambacho kinamkera sana. Na naweza kusema yani mimi ni mtu ambaye tunaongea sana hivyo vitu kwamba fitna hazipendi, na ndio maana unakuta watu wanamuona, baadhi ya watu ambao hawamtakii mema wanamzungumzia vibaya, lakini Ukhty Asha ni mtu mzuri sana, ni mtu ambaye yani ukikaa naye basi utajua kuna kitu kikubwa ndani yake. Iko hivyo.
Sawa sawa. Labda pia tuweze kuzungumza ili swala hili hapa kwamba tunaona kwamba kila kitu kinasapotiwa katika nchi yetu ama niseme serikali yetu.
Ndio.
Vipi lakini serikali inasapoti vipi kazi za nyumbani?
Kiupande wa serikali nahisi kwenye tasnia hii ya masuala mazima ya kasida bado kidogo naona kama tuko nyuma, serikali imetuacha mkono. Kwa mfano tu juzi kati hapa tumeshuhudia lile kulikuwa kuna uzinduzi fulani wa mambo ya elimu, ile mambo ya elimu kule MIS hapa Zanzibar, na pale alikuwa mgeni rasmi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mtumbuizaji wa pale tulimwona ni Brother Nasir.
Naam. Naam.
Brother Nasir alitumbuiza pale, ambaye alichukuliwa Kenya akaja kutumbuiza Zanzibar. Sasa hii haijakaa sawa, kwa sababu sisi Wazanzibari tuna hiti Kenya, tuna hiti hapa, tuna hiti mpaka huko kwa Kenya, sisi tunakwenda kufanya show hizo. Sasa tungejaribu kuonesha uzalendo, tungejaribu kwenye ishi kama hizi tamasha serikali, mambo ya serikali kama basi tukawa tunawapa hawa watu wa nyumbani, wasanii wa nyumbani tunao, kuna Ukhty Asha, wasanii wazuri sana tunaye Kidainat na wengine wengi. Sasa tungejaribu kuonesha uzalendo wa kuwapa kazi hawa watu wa nyumbani waweze kutumbuiza katika matamasha serikali kama hivyo, ili tuweze kufika mbali zaidi.
Sawa sawa. Lakini pia wewe unafahamu mengi bwana MC Muba.
Ndio. Ndio.
Nataka sisi bado tuko pale pale. Tunafahamu kwamba lile bifu kubwa sana la Ukhty Asha na Adila.
Ndio.
Vipi hivi lilishaje ama bado linaendelea?
Hakuna bifu, bifu hakuna, na naweza kusema kwamba watu Ukhty Asha na Ukhty Adila washakaa chini tayari, washamaliza hayo yote na mambo yanaenda vizuri, ila Watanzania tu bado wanaendelea kujadili kwamba ukhty Asha na Ukhti Adila wana bifu, lakini hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea. Wako vizuri na wanaongea na wanapigana simu kama kawaida.
Labda tutarajie kuona kwamba kaswida hapa Ukhti Asha, hapa Ukhti Adila.
Hakuna. Mimi najaribu kumwambia kwamba hebu tuoneshe watu kama mko sawa, tujaribu kufanya kitu hichi, yani tuwe kasida mpya pamoja, ili Tanzania ama Tanzania na mashabiki zenu waweze kuona kwamba hapana ama mambo ambayo anazungumzia. Hivi kitu kipo, lakini muda hujafika. Ukifika muda basi Watanzania wanaweza wakakiona wakafanya, na Tanzania wakaona na nahisi hiyo itakuja kuwa kazi kubwa sana ambayo pia mimi mwenyewe naisubiria.
Sisi watu wa kasida bana tunaomba sana burudani mojawapo ifanyike kati ya Ukhti Asha na Ukhti Adila bwana.
Hiyo mimi nitajaribu kumshauri Ukhti Asha kwamba afanye, na naamini ipo kazi nyingi tu zitafanywa, ala msijali. Watanzania tu wawe wastahimilivu, wasubiri, kazi zipo zitaendelea kama kawaida.
Sawa sawa. Basi sisi wa Tanzania na pia mashabiki wa Ukhti Asha tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kumpa afya, aweze kumpa faraja na kuweza kumpa nuru, aweze kusimama kama alivyosimama mara ya kwanza.
Amin, amin. Hilo ndo tunaloomba, lakini pia kiafya anaendelea vizuri.
Naam.
Watanzania wasiwe na wasiwasi kuhusu afya yake, anaendelea vizuri tu, na Mungu ataweza kumpa nguvu inshallah, ataweza kufanikisha na mambo yake mengine.
Inshallah. Sawa sawa. Ukhti nasema mpe pole Ukhti Asha.
Nitamfikishia salamu zako.
Sawa sawa, mwambie mashabiki pamoja na crew mzima ya Swiratwa Online TV pamoja na Sheikh Ramadhani na Sheikh Omar Chula wako pamoja naye, lakini pia wanampa pole sana kwa tatizo ambalo amelipata, lakini tunasema hizo zote ni changamoto ambazo zimeumbwa kwa mwanadamu, hawe imara na asikate tamaa.
Inshallah, binadamu kuombeana kheri ndo jambo tunalotakiwa kufanya. Kwa hiyo
Insha Allah. MC Muba, sisi tutarejea tena kwako pale ambapo tutapopata habari ili kuweza kupata hamasa ama shifaa kutoka kwa Ukhti Asha, tujue Watanzania lakini pia mashabiki wa Ukhti Asha wanataka kufahamu zaidi na kujua maendeleo ya mwimbaji wao ama niseme msanii wao.
naam. Haina shida, haina tatizo. Inshallah tutakuwa pamoja katika kila hatua.
Insha Allah. Niseme nikutakie usiku mwema, lakini pia nikutakie kila la kheri nawe katika maisha yako ya utunzi.
Asante, asante.